Sandra, wache kusema uongo guys. Mimi kwa mtu akiwa mgeni wangu ni mgeni wangu. And Sandra mimi singependa, Sandra sitaki kukuembarrass. Cause I know mpaka mahali ulitoa ball. Kwangu kuja polepole. Unatombwa, unatoa ball leo na kesho unatombwa. Hata una wazimu.
Ngoja, Malisafi. So, baada ya kunywa ile nini? Baada ya kunywa wine ndo alienda akafanywa hiyo kitu unasema alitiwa vidole.
Badala ya kukunywa bwana wachana story. Mimi sitaki kuembarrass Sandra. Nataka kuambia what's happened.
No, wewe sema tu ukweli.
Ushamuembarrass.
Ehe.
Baada ya kutoka kwa kwangu, remember alikuwa anataka kuchange kwa boyfriend ya best yake.
Eh.
Wapi? Ilikuwa mbali, imagine nimepotea mpaka nikachukua nje ya airport.
Eh. Eh.
Can you imagine I pay even passing.
Sio Kimau.
Moja pale ukishapita lazima you have to pay parking. Nikalipa with my own money.
Ehe.
Sio tukapiga petrol station, maji tukazunguka tukipotea, tukapunguka mpaka saa 8 usiku.
Wa?
Ulizeni Peter Kioi tulifika saa nini tukipotea? Tukapiga kwa hiyo club saa 8 ya usiku tukawa tunapotea tu njia. Na imagine mvua inanyesha nimeweka AC.
Ehe.
Petrol ya 400 nilipiga 4000 nilipiga ikaisha.
Ehe.
Nikaingia petrol station nikamwambia Sandra piga mafuta kwa sisi shughuli ni yenu. Sandra alisema nipige mafuta atanipea pesa. Nikachukua kadi yangu, thank God nilikuwa na kadi ya nini, kadi yangu ya bank. Nikalipa na kadi yangu ya bank. Sandra mimi nilikuwa mpaka nilikutest because this is part huyu anaitwa part tunitumie la the kitu.
Ati alilipia Malisafi mpaka token. Hakuwa nao kwa nyumba. Eh, huyu naye. Ataanika mtu hata kama uliwekea mtu token unaanika.
Guys, Sandra wache kusema uongo, alete evidence.
Tulia we Mkisii nawe.
An mambo.
Poa sana.
We umepotea.
Niko.
Umejua hii namba?
Ni nani?
Ni Malisafi.
Oh, Malisafi kwa TikTok.
Ya.
Niambie.
Si yule yale rafiki ya Sandra yule tulikuwa nayo ile siku. Kani maji Sandra anasema alilipia token kwa nyumba.
Mimi sitaki kuingilia hizo stori zenu za TikTok jamani.
Kani maji anasema alilipia token. Ulilipia wale Sandra alilipia token kweli surely?
But mimi sitaki kuingilia, mimi nimeona hata nilikuwa kwa live yako, nimetoka kwa live ya Sandra.
Wait, sema tu kweli Sandra alilipia token surely. Kuna stima ilizima kwangu kweli?
Mimi sijui.
Kuna stima ilifika kwangu zima kwangu kweli surely?
Lakini Malisafi
Eh?
token haikuzima, lakini wewe ndio ulisema watu wa wewe ndio
Ati token haiku token lizima kwangu kweli swali.
Hapana, but mbona unaanza kusema sijui story?
Mbona nasema ati mimi ni token ati alilipia token?
Mimi sitaki stori zenu za TikTok, wewe mwenyewe.
Haya sawa. Sandra wache kusema uongo guys. Mimi kwa mtu akiwa mgeni wangu ni mgeni wangu. And Sandra mimi singependa, Sandra sitaki kukuembarrass. Cause I know mpaka mahali ulitoa ball. Kwangu kuja polepole. Unatombwa, unatoa ball leo na kesho unatombwa. Hata una wazimu.
Ati alifanya nini? Rudia hapo. Nilikuwa nimesinzia.
Guys, Joffrey yuko Joffrey ako hapa.
What?
Joffrey nimeona Joffrey kwa guest.
Hii no, kwa Malisafi kuna siri nyingi hataki kutoa.
Joffrey,
We.
Joffrey. Joffrey.
Mnanisikia? I think
Ya tunakusikia.
Eh, tunakusikia.
Sandra alisema wewe ni mjinga, ajui muda
I think niko na echo. Wacha dakika moja, wacha nitoke nirudi. Muni invite.
Tunakusikia. Tunakusikia.
Okay, wacha nitoke nirudi.
Hapana, nakusikia.
No, hatusikii.
Guys, umsikii? Haya.
Yes, nakusikii.
Yeye ndiye hatusikii. Haya, tap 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 guys.
Joffrey kuja nikupee.
Tap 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 tap.
Sandra aliniambia Joffrey anateseka. Ui, wacha ninyamaze.
Aya, mumwangalie basi Malisafi ndo mpandishe.
Si mnataka chai? Sandra umeiwaza kitu hautazima. Hayuko bado.
Sasa uniweke moderator ndo nikimwona akiingia nimpandishe, ni muinvite. Amesema hivyo.
Sandra. Nani bado Geoffrey bado hajaingia. Hebu mu invite Geoffrey, hebu sema hi muinvitiwe. Guys, na mnataka chai au muni gift? Au ni end life?
Au usiende, usiende.
Mimi uni gift. Mimi nataka kuwapea chai kesho nikishikwa nitakunywa maziwa na nini? Watu 4000. Watu 4000 mkituma, watu 4000 mkituma roses mtakufa.
Wamesema ukifika kwa podium watakugift. Kwa podium ndio udaku inashikanga vizuri.
Eh?
Kwa podium ndio udaku inaingianga vizuri. Ukifika huko watakugift, wameandika hapa chini kwa podium.
Geoffrey, I want to up Geoffrey. Where is Geoffrey? Nimpe maneno, nimpe full information sasa. Geoffrey yako wapi? Geoffrey. Guys, Geoffrey yako wapi?
Kwambiaje? Pesh.
Ya.
Ekana so sia podium sia kuikata na basa. Eka tunenge ngewa.
Okay. Aya, kati dukishe basi.
Kana sia podium sia kuambata. Wacha tupatie story hapa hapa.
Okay.
Ehe.
Geoffrey ndio huyu.
Okay. Eso likasa inge basi.
Geoffrey ndio huyu. Geoffrey.
Yes, Malisafi.
Na unaona sana imeficha, alafu ananifungulia chai.
Haina shida, but mtanisamia kitu nitaongea.
Ehe, ongea.
Guys, kwa watu wote I think umefikiria nimekuja kuongeza chumvi, but I'm so sorry. Malisafi, I love you, I love everyone, but mabaya yalifanyika, but msilete vitu kwa online, muchomeane, but nawaomba please. I respect you na I respect everyone. Sio vizuri sometimes. Sandra is the best, mchome kila kitu. Is our friend.
Ehe.
Sio kila kitu itakuwa yeye ni mbaya, tuko na ubaya zetu guys.
Mimi Geoffrey, mimi sikuwa na ubaya na Sandra. Geoffrey, since Sandra ametoka hapa, sijawahi muaddress Sandra.
Yeah. Najua watu walikuwa na expect nitaongea kitu ingine, but it's not good.
By the way, kama sio clip ya Geoffrey hata singejua hizi story. Asubuhi niliamka FYP.
Yeah, sio kwa hii grupu saa hii
Kwenda FYP ndio niliona hiyo
Geoffrey.
mtakuja
clip. Ni yeye alimharibia jina I think kama before Malisafi.
museme mengine, muingie kwa grupu, watu wengi waanze kuwa against for someone. No. I know, najua kila kitu.
So this is what I want, this is what I want to say. Sandra, mimi sina maneno na wewe.
Yeah.
Lakini kuni address kusema ulinilipia token.
Lakini Geoffrey si wewe ulikuja ukatuambia mambo ya mimba.
Wait a minute, guys. This is my backup account.
No.
Geoffrey
Mbona leo
Geoffrey, a minute, Geoffrey.
alimharibia jina, alimharibia jina before Malisafi.
Okay, 1 minute, and Geoffrey and Raf and everybody.
mambo ya
I was on my Raf, kidogo dakika moja, I want to address something.
mimba ya Sandra?
I was on my live, Malisafi called me akaniambia nimpandishe kama co-host. Today I did not want to co-host anybody. Ilikuwa nataka ninge live nijibambe na nyimbo zangu nitulie, roho yangu itulie. I don't know why Malisafi amenifungulia chai. Malisafi, let me tell you, Geoffrey will never ever address me again after yesterday. He will never. Geoffrey, drop and let me drop. Wacha Wakenya waongee, wakianza kuongea watalala.
Ni barua amepata, ni barua.
Geoffrey will never address me.
Ni barua. Ni
Matako zenu guo. Tokeni mkiendaga. Wamekuja hapa kunipanga kwa sababu amejua I have a lot to say. I can say mpaka mimi chenye nikasema naweza fungua Sandra. Naweza fungua mpaka utoke hii TikTok one week. Geoffrey amekuja hapa kuni nini? Moderators, moderators. Moderators, toa watu kwa guest. Huyu nani ako hapa guest na mnaambia utolewe ni ya destination?
Tulia wewe, tulia, tulia.
Hebu toka hapa ili ufungue live yako gasia hii. I want to say this. I meet a lot of people. I never chamber anyone. Sandra, if you want fight, and you know what I can say and what I can't say.
You know very well chenye naweza sema na chenye siwezi sema. Vile nilikeep wewe secret zako, please. Let us stay friend. Ulikuja kwangu, hakuna token ulinilipia. Ulikuja kwangu, hakuna even bob ulinisaidia nayo. Ulikuja kwangu, uliona kama mimi mtu nateseka. Uliona nahisi kama nateseka. Sandra vile Geoffrey, I respect Geoffrey so much. Geoffrey asasema to respect secret and let us respect it. Sandra, mimi naweza sema kitu zingine cause I know even niko na video nilitumiwa. So where is the same Mnataka chai na mtaki kunigift, mtangoja sana. We have a lot to say, but sometimes embarrassing friend is not good peer. We have a lot to say. My friend, I'm normally mature and I meet a lot of people on this platform. I don't want to embarrass anyone. If Sandra can come and sema nililipia token yenye hakuilipa, Sandra, mpaka best yake alisema hakulipa token. Token ilizima wasa ngapi kwangu? Since when token nimesema kwangu? Mimi naweza kucharaza na huyo Geoffrey yote. So ulinipea mjulu. So ulinitumia picha Geoffrey akikutomba. Si niko na hiyo picha? Na ukaniambia Geoffrey ni mjinga, huwezi tumia, huwezi msalia. Ulikuwa mlevi. Kama umesahau ulinitumia picha Geoffrey akikutomba, muulize au nikufuatie hiyo picha ndio ujue. Sana mimi si mlevi. Sitaki kuchafua Geoffrey na sitaki kuchafua Sandra. Na vile unakuja na hiyo Geoffrey, niko na mjulusi yako. Imelala kama maisha ya kama uchumi ya Kenya.
Presida, hata mimi niko na mjulusi ya Geoffrey, ni kadogo hivi akikashika hivi, unaweza nitumia hiyo yenye ulitumiwa ni kompe. Nataka kuona kama walikutumia ya ukweli iko na kichwa, mimi nitakutumia yenye iko na kichwa.
Mimi nilikuwa naona mpaka face yake Geoffrey akinamba kinembe, akilamba kinembe.
Hebu nitumie nione, alafu mimi nikutumie hiyo ingine. Si hata ulitumiwa matako yangu.
Wacha I want to tell you guys.
Nikutumie ya Geoffrey kwanza alafu nitumie.
I want to tell you guys. Sandra akilewa can do everything. Sandra akilewa can do everything.
Na kuna mtu amesema walilala na Peter Kioi, ati alifika Kenya akiwa na nyege.
Unajua
Alipea Peter Kioi before atoe mimba ama after?
Mtu alilala na Sandra sio Peter Kioi. Sio Peter.
Okay. Sawa basi hiyo ni uongo. Ai.
Kwa Peter ni uongo, Peter kulala na John nini? Peter kulala na Sandra. Guys, tukue na boundaries ya friendship. Sandra, sitaki kukuenda podium nianze kukuambia wewe ulifanya this, ulifanya this. Guys, kama hujanifollow, unifollow. Cause chai usiku kitawaka. Sandra, usiponipigia kitawaka.
Presida, tusi address Geoffrey sana kwa sababu Geoffrey kuna kitu inaendelea. Na ndio maana unaona hataki kuongea sana kwa social media, anapitia mengi sana. So kwake tusamee kwa
Alitumiwa barua na Sandra ndiye alimstaki.
Yeah, hao ndo marafiki wetu.
Ni Sandra ndiye alimtaki Geoffrey, akabarua siku kwa Geoffrey. So Geoffrey alikuja kumsupport dia withdraw case.
No, Geoffrey ametaka si ati mahali imefika sidhani kama anaweza msamea, but unajua anaweza ongea kitu.
Sandra alistaki Geoffrey, Geoffrey akapata barua jana.
Yeah, unaona sasa anaweza tumia hiyo opportunity kuongezea kesi juu kuwa Geoffrey anamuongea kwa social media, unaelewa?
So Geoffrey amejua mambo ya Sara.
Ndio maana anajaribu kukava.
Wewe Geoffrey wa Sara wacha nikwambie, wacha ninyamaze jamani. Mungu unifundishe kunyamaza.
Wacha nishuke Malisafi kidogo.
Haya. So guys, mtafute Geoffrey. Sandra alishtaki Geoffrey. Barua iko kwa Geoffrey. Guys, wacha nikwambie, msidanganywe ati mimi ni mdosi, ati mimi ni nini. Hawana chochote. So Geoffrey anabembeleza Sandra they withdraw case. Hawezi ongea. Sandra alishtaki Geoffrey. Geoffrey alipata barua jana asubuhi from the lawyer ya Sandra. Aliprocess barua ya Geoffrey within a minute. Alimsaidia Sandra, baba zake alimsaidia kustaki Geoffrey. Mimi niko Kenya Sandra, mimi usiniletee wazee watu wana wewe. Hey, mimi nataka kucharasa cause niko na mpaka kinembe yako ukidinywa na Geoffrey. Mimi usiniletee. Na nimemaliza chai jioni, wasiponitafuta nitatuma mpaka hiyo kinembe yao kwa nini Telegram. Geoffrey akinama akilamba kinembe ya Sandra hiyo chafu, alafu kuja kuniambia Adria nini? Mkuja kuniambia nini? Sandra akilewa can do everything, can anaweza chochote. Sandra, mimi nili request, mimi siko hapa kukuchamba, wewe ndio umeanza kunichamba. Sandra aliniambia Geoffrey alikulwa mpaka matumbo ikatoka kwa matako, aliregeshewa. Ndio maana Geoffrey siku napenda wanawake. Sandra, uliniambia au kuniambia? I think hii TikTok nikisoki vitu hapa itabaniwa. Mnakuja kutubragia hapa mnateseka jamani. Sandra, mimi usinijaribu. Cause mimi I used to be T president. Wacha tufikie hapo. Continue kuni address. Continue kuni address at your own risk. Geoffrey sahii amekuja kukusupport kwa sababu ulimshtaki Geoffrey. Si ulimpeleka Geoffrey barua? Sandra, si ulimpeleka Geoffrey barua? Mimi hizo ujinga zako nilianza kitambo. Sahii wewe sana wewe una swim kwa nini? River. Si tuna swim kwa ocean. Haya, kila mtu kwa hapa 36, kila mtu anatumia roses roses. Hata nikishikwa na mnitumie roses roses ndio wape chai. Kila mtu roses. Kwani mnafanya muoni life goal yangu? Hamtaki? Wacha niende life yangu niende. Na usiniambie niende hapa, nitakublock. Kama hujanifollow, unifollow for more information. Kama hujanifollow, unifollow for more information. Thank you Suna, thank you Mrs. Ross, thank you Mary Mutufa. When you want to roses, thank you so much. Thank you, thank you Kandinya, thank you BKM, unatuma roses swali. BKM ni wewe mwenyewe unatuma roses. Swali. BKM. Kila mtu roses. BKM wewe wacha nikutishe la the Kitling. Unitumie the Kitling. BKM, unitumie the Kitling. Bansi, thank you so much. Mary, thank guys. Mimi sitaki kuembarrass Sandra. Sitaki kumuembarrass. Naweza muembarrass na evidence.
Naweza mbrother na evidence. Naweza umejua vile mimi usafchi, naweza evidence na end. Wewe ndio unakuenda hapa kwa life yangu, wewe ndio unakuweka sakaola. Hola saka enda ukiendaga. So Sandra alistaki Joffrey. Joffrey ako na case. Hat the host. Si mnataka chai? Kama hujanitumia gift sahi, nikiweka chai usiku msitume. Si Sandra ameanza au patamaliza. Sana umeanza au utamaliza. Akapi mtu ameniosha gari nimpe pesa yake. Mwambie nani anipee nini? Natumia nani pesa ya car wash? Boss. Ako wapi nani? Nimtumie pesa. Thanks for roses. 2900 people anitumie roses. Pesa ngapi Jo? Mweke namba. Roses, roses, thank you so much, my roses, guys. Roses, everyone. Mnataka kwa nini Sandra amestaki Joffrey? Niwaambie. Niwaambie kwa nini Sandra alistaki. Maajabu shana, maajabu. Aki, Sandra, don't brag, my dear. Hauna chochote. Wacha kubrag. Bragia watu wakujui. Mimi usinibragie. Bragia watu wakujui. Mimi usinibragie. Roses everyone. Roses everyone. So mnataka chai roses kila mtu. Roses, kwani roses pia muna? Wacha nienda hapa kwa viewers ni wa nini? Mnajasa. Guys, hebu follow my roses. Madusa. Madusa Lion the Kitling. DJ nani? Eh. Unitumie roses. Thank you so much. Raila, thank you so much. Kila mtu roses. Kila mtu roses. Joffrey amejua mimi nasema ukweli. That's the reason amekuja kwa sababu ako na case. We, Fei mtumie train. Fei, hebu nitumie train. DJ nini? We, DJ nani? DJ Esbon. DJ Esbon, wewe tuma money gun. DJ Esbon, wewe tuma money gun wewe. Mana githuon kamano. Nitie thuoni moro lal. Guys. Mercy, let me follow you Mercy. Mimi mtu akini nini na mfollow. Mercy, oh, nimesha kufollow. DJ na kufollow. Na le president akopodia. Guys, kama Sandra hata niomba apology. Oh, real Red Hill. Red Hill kuja kwa WhatsApp nitakupea ombea. Red Hill, hebu nitumie Lion the Kitling. Red Hill. Mimi sitaki mtu ananichokoza. Mimi I normally respect friends. Sitaki mtu ananichokoza. Na mimi ndio useme mimi ndio master ya chai. Wacha niweke ngoma.